Huu binti ni malaya, huu binti ni kahaba. Kwa nini alizalia nyumbani? Kwa sababu alikuwa malaya, anafanya zinaa kabla hata hajaolewa. Unachokipanda ndicho utakachokivuna. Wagalatia sura 6 na ule mstari wa 7. Biblia inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Matendo yako ni pando unalopanda. Kesho unapokutana na mabaya fulani, usianze kumlaumu mtu, usianze kumuona mtu ndiye aliyekusababishia. Matatizo unayoyapata wewe ndiye uliyejisababishia. Vile ulivyokuwa unafanya vibaya, ulidhani utapata matokeo tofauti na ulichokipanda. Watu hawapandi muogo wakavuna viazi, watu hawapandi mtama wakavuna ngano, watu hawapandi mpunga wakavuna njegere, watu hawapandi mahindi wakavuna mtama. Ni kitu ambacho hakipo. Kile unachokipanda mwanadamu ndicho unachovuna. Binti, sikia, mateso ulionayo sasa yametokana na kile ulichokipanda. Kijana, sikia, shida ulizonazo sasa, huko kukosa amani, binti, huko kutelekezwa na kuachwa na mwanaume, umezalishwa na umeachwa, kumetokana na tabia chafu ulizokuwa unazifanya. Mwisho wa siku umepigwa mimba, umetelekezwa kwa sababu mitabia yako ni michafu, ni umalaya uliokusababisha ukaachwa. Ni umalaya uliosababisha ukaachwa. Leo hii binti unalalamika umetelekezwa na mwanaume. Leo hii unalalamika umezalishwa, umetelekezwa. Huko kumetokana na yale uliyoyapanda mwenyewe. Usimlaumu mtu, wewe mwenyewe ndo mwenye makosa. Ulikubali vipi kuzini na mtu ambalo halina mpango wa kukuoa? Umalaya wote matokeo ndo kama hayo. Unapata mimba, unapata magonjwa, lakini mwisho wa siku heshima yako inapotezwa kwa sababu ukishazalia nyumbani, ukishazalishwa ukatelekezwa, hakuna mtu atakuheshimu. Yoyote atakayekuona anakuwa anajua huyu binti ni malaya, huyu binti ni kahaba. Kwa nini alizalia nyumbani? Kwa sababu alikuwa malaya, anafanya zinaa kabla hata hajaolewa. Unachokipanda ndicho utakachokivuna. Leo unachokipanda ndicho utakachokivuna kesho. Uko binti unafanya uzinzi leo, nataka nikwambie matokeo ya uzinzi unaofanya, subiri muda kidogo. Kijana unajichua, unahangaika, unajichua, unadhani ndio njia pekee itakayofanya tamaa iondoke. Nakwambia unachokipanda utakivuna kule mbele. Endelea kujichua unapojichua, unachokipanda utakipata, utakipata kule mbele. Unazini na vibinti vya shule, unachokipanda utakipata, utakipata. Chochote unachokipanda leo kinaota, kesho utavuna. Mabaya unayoyatenda leo, kesho utayavuna mwenyewe. Hakuna mtu unayemfanyia lolote unalofanya, liwe jema liwe baya, unajifanyia mwenyewe. Kama ni jema litaota kwa matunda mema, kama ni baya litazaa matunda mabaya. Hayo matunda mabaya yatakurudia wewe mwenyewe uliyoyapanda. Unamuumiza nani leo? Unamtendea ubaya nani leo? Unafanyia hila nani leo? Huo huo ubaya unaotendea kesho utakurudi mwenyewe. Mabaya ni akiba ya kesho. Hata mema pia unayoyafanya ni akiba ya kesho. Acha kufanya baya kwa sababu ukishaota utakurudi. Mabaya yakishaota yatakurudi mwenyewe. Acha kufanya mabaya, fanya wema, weka akiba ya wema, kwa sababu wema utakapoota ule wema utakurudia. Mabaya yatakapoota, yale matokeo ya ule ubaya ulioufanya utakurudia mwenyewe. Madhara utakayopata ni wewe mwenyewe. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Leo unaona wokovu ni kitu cha kijinga, cha kipumbavu. Unazini hovyo, unalala na wanawake za watu, unalala na mabinti, vitoto vidogo vya shule, unazini navyo, unazini na waume za watu. Hayo yote unayoyapanda utavuna. Hayo yote unayoyapanda leo utayavuna hapa hapa duniani, hata kabla ya kwenda kuzimu. Majuto utaanza kuyajuta hapa. Acha kufanya ubaya, kwa sababu mabaya yote unayotenda yatakurudia mwenyewe. Tenda mema, kwa sababu mema yote unayofanya ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Chochote unachokipanda kitaota kesho. Kitaleta matokeo gani? Inategemea ulipanda kwa ubaya au ulipanda kwa wema. Mungu akubariki na kutakie wakati mwema. Amen.